Kila mwanadamu duniani yupo kuja kukamilisha kazi ambayo tayari Mungu amekwisha ianzisha ndani yake akiwa bado ni wazo la Mungu mbinguni. Swali ni je, mwanadamu anawezaje kujua ameumbwa kufanya nini? Anawezaje kujua ama kutambua kusudi lake, ile kazi ambayo Mungu alimuumba kuja duniani kuikamilisha? Leo hii tuko na mtumishi wa Mungu ambaye ataenda kujibu vizuri kuhusiana na swali hili ambalo ni changamoto kwa watu wengi. Ishu ni kwamba watu wengi wako duniani lakini wanaishi tu ili mradi wanaishi, lakini kuna kazi ambayo Mungu ameikusudia mwanadamu aje kuikamilisha. Na kuomba sana uungane na sisi mwanzo mpaka mwisho tunapoenda kujifunza njia ambazo zinamsaidia mwanadamu kutambua kusudi la kuumbwa kwake. Mtumishi wa Mungu, karibu sana.
Asante sana, asante.
Nimefurahi sana kwa ujio wako.
Na mimi nimefurahi pia kukuona.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Tunaomba ujitambulishe, alafu tutaenda moja kwa moja kwenye mada yetu.
Okay, ninashukuru sana na kwa majina yangu mimi naitwa Pastor Joseph Daudi Makindi na ni mtumishi wa Mungu, ninamtumikia Mungu chini ya huduma ya Assembly of Believers Church. Nadhani kwa hapo nimemaliza kwenye utambulisho.
Tunashukuru. Umejitambulisha kama mchungaji.
Ndio.
Kwa nini si nabii? Kwa nini si mwalimu? Ni uliwezaje kujua kwamba wewe ni mchungaji? Yaani uliwezaje kutofautisha kwamba mimi ni mchungaji na si nabii wala si mwalimu wala si mwinjilisti? Ungetusaidia hapo kidogo. Na kutokea hapo moja kwa moja ungeweza kutusaidia pia tujue kwamba ni mwanadamu ambaye sasa hajajua kwamba yeye ni mtu aina gani, anaweza kutumia njia gani ambazo ni njia rahisi zitakazomsaidia yeye kujua kwamba yuko duniani kukamilisha kazi gani.
Okay. Okay.
Karibu.
Nashukuru sana. Jambo la kwanza na asante sana, nimejitambulisha kweli mimi ni mchungaji, na ukweli ni kwamba uchungaji ni kazi kama zilivyo kazi nyingine, lakini pia zaidi sana ni kazi ambayo inakuwa inahusika sana na roho za watu, japo tunahusika na maisha mengine ya kimwili ya watu, lakini zaidi sana ni kazi ya kiroho.
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Na unaweza ukaona uchungaji ni tofauti na kazi nyingine, kwa sababu kazi nyingine mtu anaweza akawa na bosi ambaye anamlipa kila mwisho wa mwezi, labda anapata 500,000, milioni 2 hivyo, lakini uchungaji ni kazi ambayo tumeajiriwa na Mungu asiyeonekana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tofauti yetu na watu wengine, watu wengine wanaweza kuwa na bosi anayeonekana, lakini sisi tuna Mungu asiyeonekana.
Mm-hmm.
Na kwenye maandiko matakatifu anasema Mtume Paulo anamwambia Timotheo afanye kazi ya mhubiri wa Injili.
Mm-hmm.
Maana nyingine ni kwamba kuhubiri Injili ni kazi, lakini sasa hii kazi, maana nyingine ni kwamba mtu anapewa na Mungu.
Ni kazi. Mm.
Mungu yeye ndo anajua mchungaji ni nani, au nani anastahili kuwa mchungaji, nani anastahili kuwa mwinjilisti, nani anastahili kuwa mtume.
Mm.
Maana nyingine ni kwamba sio mtu anayejiita, ni kazi ambayo tunaitwa.
Mm-hmm.
Maana Biblia inasema waitwao ni wengi, maana yake Mungu ndo anaita, anachagua.
Mm. Mm.
Na labda niseme jambo moja kubwa ni kwamba hatukutani na kusudi duniani, tunakuja duniani tukiwa tuna kusudi tayari.
Wow.
Hakuna mtengenezaji wa bidhaa yoyote ambaye anatengeneza bidhaa alafu bidhaa inaenda kupatia kusudi sokoni, kwa sababu tunapoongea kuhusiana na kusudi tunaongea sababu ya kitu kutengenezwa.
Mm-hmm. Sawa sawa.
Na hiyo sababu ya kitu kutengenezwa isipojulikana, mtu mmoja akasema if purpose is not known abuse is inevitable.
Yeah.
Maana nyingine ni kwamba kama kusudi halijulikani, hapo sasa tunaweza kuta tukafanya kitu nje ya matumizi, ambapo tutakuwa ni kama vile tuna kiabuse kile kitu, tunakitumia kwa namna ambayo sio sahihi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo jambo la kwanza, kila mtu ambaye amekuja duniani Mungu ana kusudi naye, na hilo kusudi sasa ndo limemfanya mtu akaja duniani.
Mm.
Sio mtu amekuja duniani alafu ndo Mungu akamtafutia kusudi.
Yeah.
Hapana, Mungu alikuwa na kusudi, na katika hilo kusudi aliona mtu fulani wa jinsia fulani anafaa kufanya hiyo kazi.
Okay. Kwa hiyo kwa maana hiyo nataka kusema kwamba Mungu aliumba kusudi la mtu kwanza kabla ya kumuumba mtu mhusika.
Yeah, yes, kulikuwa na kusudi alafu ndo mtu akaja.
Mm.
Labda tujaribu kuona mtu wa kwanza ambaye Mungu alimuumba alikuwa anaitwa Adamu. Tunaona kabla Mungu hajamuumba Adamu, tayari Mungu alishaandaa mazingira ya Adamu kufikia, alishamwandalia bustani, alishamwandalia miti ya matunda, alishaandaa mpaka kazi ya kufanya.
Mm.
Na baada ya hapo alipomuumba tu Adamu, baada ya kumaliza kumuumba, Mungu anamuelekeza sasa, kusudi la mimi kukuumba ni uilime na kuitunza bustani.
Mm.
Maana yake hakuna mtu ambaye ameshuka kwa bahati mbaya, hata kama haijalishi umezaliwa katika mazingira gani, lakini ujio wako duniani ni umeruhusiwa na Mungu kabisa.
Mm. Wow.
Na labda niseme kingine pia hapo, kwa sababu kuna watu wanaweza kawa kulingana na mazingira waliozaliwa, anaamini Mungu ana mpango naye.
Ana mpango na yeye.
Mazingira uliozaliwa hayaamui kusudi la maisha yako. Anayeamua kusudi la maisha ni Mungu aliyekupa nafasi ya kuishi.
Kwa hiyo hata kama mtu yule ambaye anasema kwamba mimi labda upatikanaji wangu ulikuwa labda mama yangu alibakwa ama yani akupatikana katika
Au labda alizaliwa sijui ni ndugu na ndugu walioana, vyovyote itakavyokuwa, mtu yeyote anayepata nafasi ya kuja duniani ni mtu ambaye amepitishwa na Mungu, kwa sababu Mungu anaitwa ni Mungu wa wote wenye mwili, maana yake anawamiliki watu wote.
Yeah. Sawa. Kwenye mwili ya.
Haijalishi alizaliwa kwenye familia ya watu Waislamu, alizaliwa kwenye familia ya Kikristo, alizaliwa kwa wapagani, alizaliwa kwa walevi, popote alipozaliwa ni mtu ambaye Mungu amemleta kwa majira. Ndio. Sasa kwa hiyo kutokea hapo sasa naweza kusema sasa mtu yoyote anayetaka kujua sasa kusudi, maana nyingine kwamba ili uishi maisha ya thamani, thamani ya maisha ya mtu imefungwa kwenye kusudi.
Wow.
Ubora wa maisha ya mtu umefungwa kwenye kusudi. Mtu hawezi akawa na maisha bora kama ataishi nje ya kusudi. Na chochote ambacho huyu mtu sasa atakihitaji kina kwenye maisha yake, labda alikuwa anahitaji umaarufu, alikuwa anahitaji kuwa na jina kubwa, alikuwa anahitaji mafanikio, yote haya Mungu aliyafunga kwenye kusudi. Maana yake mtu akilijua tu kusudi na akaanza kuliishi, anasababisha vile vitu vingine vije kwenye maisha yake.
Okay.
Labda nianze sasa kwa kusema mtu anawezaje kulijua kusudi. Jambo la kwanza, turudi kwenye utaratibu tu wa kawaida wa kibinadamu. Ukitaka kujua matumizi ya kalamu, labda kalamu, ni lazima umuulize mtengenezaji.
Tengeneza kalamu.
Hiyo ni njia ya rahisi ya kujua matumizi. Kwa hiyo mtu yoyote anayetaka kujua kusudi, sisi tumeumbwa na Mungu. Maana nyingine ni kwamba lazima mtu awe tayari kurudi kwa Mungu. Maana nyingine ninaposema pia kurudi kwa Mungu, maana nyingine ni kurudi kwenye mahusiano na Mungu pia, kwa sababu moja kati ya njia rahisi ambayo itamsaidia mtu ajitambue ni kuwa na mahusiano na Mungu kwanza.
Okay.
Ukweli ni kwamba mtu anaweza akawa anaendelea, kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo anavyozidi kugundua uwezo ambao Mungu ameweka ndani yake, sio tu ndani ya siku moja, kwa sababu unaweza ukajua wewe ni nabii, mfano unaweza ukajua wewe ni mchungaji, kama mimi nimejua mimi ni mchungaji, lakini wapo wachungaji wengi.
Yeah.
Mimi ni mchungaji wa aina gani? Ninatakiwa kufanya nini? Wakati gani? Mara nyingine kwamba kadri mahusiano yangu na Mungu yatakavyokuwa yanazidi kuongezeka siku kwa siku, na mimi ndivyo nitakavyokuwa nazidi kujitambua.
Sawa, hapo hapo umesema kwa habari ya mahusiano na Mungu. Unaposema mahusiano na Mungu unamaanisha nini? Yaani ile kwamba mtu kuhudhuria ibada kila Jumapili ama tu mtu kupiga magoti nyumbani akaomba, unaongelea unamaanisha nini kusema kwamba mahusiano, mtu arudi kwenye uhusiano wake na Mungu? Hapo maana yake ni nini?
Jambo la kwanza, kwa mujibu wa maandiko matakatifu ni kwamba kila mtu aliyezaliwa alizaliwa chini ya dhambi. Kuna dhambi ilikuwa inatawala, na ukweli ni kwamba moja kati ya vitu vitamfanya mtu asiweze kufikia ule ukuu, lile kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yake ni dhambi. Kwa hiyo jambo la kwanza, lazima mtu awe tayari kugeuka kutoka katika maisha ya dhambi. Inamaanisha mtu akubali kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kwa sababu moja kati ya njia ambayo Mungu aliamua kuitumia ya kumrudisha mtu kwenye kusudi ni Yesu. Yesu anaitwa njia, ndio njia ambayo itamrudisha mtu kwenye kusudi aweze kuliendea kusudi lake. Kwa hiyo lazima mtu akubali kwanza kupokea msamaha wa dhambi ulioletwa na Yesu, lakini pia kupokea ushindi wa dhambi ulioletwa na Yesu, lakini pia kupokea nguvu ya kushinda dhambi. Kuna msamaha wa dhambi, kuna kupokea ushindi juu ya dhambi na hiyo nguvu ya kushinda dhambi. Akimaliza hapo, huyo mtu sasa anaweza kaendelea kujenga mahusiano yake na Mungu, labda kwa kuamua kusoma neno, kuwa mtu wa ibada, kwa sababu haya mengine yote yanatakiwa yaanzishwe na msingi wa mtu kukubali kuokoka kwanza na kumpokea Yesu. Kwa hiyo haya mengine yataendelea kufunga, kuomba, yanaendelea, na kadri yanavyozidi kuendelea ndivyo mtu atakavyokuwa anazidi kujitambua na kujiona katika Mungu.
Okay. So unataka kuniambia kwamba wale watu ambao pengine hawajampokea Yesu wao wanaishi maisha mazuri, wana kila kitu wanachokihitaji.
Ndio.
Unataka kuniambia kwamba wako nje ya kusudi ama wako ndani ya kusudi kwa namna wanavyoishi, kwamba mtu anaona kwamba mimi hapa sina ninachopungukiwa, kama mali ninazo, kama afya ninayo, kwa hiyo uokovu labda pengine sihitaji.
Ndio. Ndio.
Unataka kuniambia hao watu wao vipi, ikoje, kwamba wanachokiishi ni sahihi ama kwamba wako nje ya makusudi ya Mungu hata kama wanapata kila kitu?
Kwa sababu Mungu ndo amemuumba mwanadamu. Mungu ni kama kiwanda. Maana nyingine ni kwamba bidhaa yoyote ikifanya vibaya inakuwa bidhaa kama bidhaa itakuwa ina shida.
Macho watu wataelekeza kwa mtengenezaji wa bidhaa.
Mm.
Maana nyingine ni kwamba kila kusudi pia limeunganishwa na picha au limeunganishwa na linabeba sifa ya mtengenezaji. Maana nyingine ni kwamba mtu akiamua kuishi maisha ya dhambi, hata kama kwa mfano mtu anaweza kawa alikuwa ameokoka na ameshajua kusudi lake ni kuwa mchungaji, lakini akaamua kuwa mchungaji ambaye anachunga watu lakini hafuati mapenzi ya Mungu.
Mm.
Labda anachunga watu lakini anategemea labda nguvu za giza, anachunga watu lakini bado ni mzinzi.
Mhm.
Kusudi amelijua, lakini maisha anayoishi, ukweli ni kwamba kwanza, jambo la kwanza, hata kaa afikie lile kusudi kwa viwango ambavyo Mungu alikusudia, kwa sababu kila kusudi kuna namna Mungu anahitajika kwenye ile kusudi liweze kutimia.
Mm. Wow.
Biblia inasema hivi, Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi, Daudi anasema kwa msaada wa Bwana tutatenda mambo makuu.
Mm. Mm.
Maana yake hata kusudi ni kitu kikuu ambacho kinahitaji msaada wa Mungu kwanza.
Wow.
Bila msaada wa Mungu hauwezi ukalifikia hilo kusudi kwa ukuu. Maana nyingine ni kwamba ukiwa unaishi dhambi, kwa sababu dhambi kati ya vitu itafanya pia, dhambi inafifisha uwezo wa mtu wa kufanya vitu.
Mhm. Yeah.
Utaishi kusudi lakini hautaliishi kwa kiwango kile ambacho Mungu alikusudia. Kwa hiyo utakuwa ni kama bidhaa ambayo imeenda sokoni, ni nyanya ambayo mkulima ameitoa shambani imeenda sokoni ikaharibika.
Mhm.
Ni nyanya lakini imeharibika.
Sawa, nashukuru sana. Tunaweza kuendelea tukaona kama kuna njia nyingine mbadala na hiyo ya uhusiano wa mtu na Mungu, ya kama kuna njia zingine za ziada.
Labda kwa kuongezea pia kwenye hiyo njia ya kwanza, kila mtengenezaji akitengeneza bidhaa huwa anakuwa na manual book.
Mm. Wow.
Kuna kitabu ambacho anakuwa ameandika maelekezo.
Mm.
Maana nyingine ni kwamba wakati mwingine mtu hahitaji kwenda kwa mtengenezaji wa bidhaa na kumuuliza matumizi ya bidhaa, bali anahitaji tu kusoma ile manual book ajue matumizi ya ile bidhaa na inafanyaje kazi.
Mm. Matumizi ya ile bidhaa. Okay. Mm.
Maana nyingine ni kwamba Mungu sasa, jambo lingine ametupa neno. Moja kati ya njia manual book ambayo Mungu ametupa ambayo itatusaidia tujitambue, tujue uwezo tuliobeba, kwa sababu Biblia ndio utambulisho wetu, neno la Mungu ndio utambulisho wetu.
Mm. Mm.
Vile ambavyo neno linasema ndivyo tulivyo.
Wow.
Kwa hiyo namna ya pili ni mtu kuamua kuhusiana na neno la Mungu. Lakini mbali na hapo sasa, zipo njia nyingine ambazo mtu anaweza akazitumia.
Mhm.
Kwa mfano, njia nyingine ni mtu aangalie yale mambo ambayo yanauvuta moyo wake sana.
Mm.
Kuna mambo ambayo yanaweza kawa yanauvuta moyo wa mtu sana. Kwa mfano, ukisoma kwenye maandiko utaona Musa kuna wakati ulifika akiwa kwenye nchi ya Misri, bado akiwa anaishi kwenye nyumba ya Farao, alikuta Misri anapigana na Mwisraeli Mwebrania, akamsaidia yule Mwebrania, akamuua yule Misri.
Mm. Mhm. Mm.
Jambo la kwanza tunaona Musa anafanya ni kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kinamuendesha ndani. Maana nyingine ni kwamba vitu ambavyo vinavuta moyo wako ni vitu ambavyo utakuta unapenda kuvifanya wakati mwingine bila hata kulipwa. Uko tayari kufanya, uko tayari kutoa muda wako bila kujihurumia kwenye hilo jambo.
Mm.
Hiyo ni moja pia ya kujua vitu, kwa sababu moja kati ya kitu Mungu amefanya, Mungu amehakikisha vile ambavyo unatakiwa kuwa, kuna namna inaunganika na moyo wako, yani yes, na moyo wako utajikuta yani moyo wako umeunganika na hicho kitu.
Mm. Na moyo wako. Yeah. Unaelekea kule kule kwenye kile ambacho Mungu amenani ame.
Yes, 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 yes. Lakini pia kwa kusema hivyo, mara nyingine kwamba kuna wengine ambao sasa ikitokea hiyo ya kuunganika kwa moyo, kuna mwingine anaweza akagundua kusudi kwa kuangalia labda aina ya ndoto anazoota.
Mm.
Hilo jambo pia la kiroho.
Okay.
Yes, ukiangalia pia aina za ndoto unazoota mara nyingi, kwa mfano Yusufu kusudi lake aliligundua kupitia aina ya ndoto alizokuwa anaota.
Mm. Mm. Mm.
Maana nyingine ni kwamba ukiangalia pia aina ya ndoto unazoota inaweza kukusaidia pia kujua kusudi lako.
Mm.
Lakini pia njia nyingine, kuna njia nyingine nyingi ikiwemo kwa mfano mtu anaweza akatafuta watu wake wa karibu ambao wanampenda na wanamwazia vizuri, akawauliza hao watu kwamba wanamuonaje, wakiangalia wanaona anaweza kufanya nini.
Mm.
Kwa mfano, wakati Yakobo na ndugu yake Esau wanazaliwa, mama yao alikuwa anajua kusudi lao.
Mm.
Maana nyingine ni kwamba walipozaliwa walikuwa wahitaji kustruggle, walihitaji tu kumuuliza mama yao, kwa sababu pale Mungu alikuwa ameshaahidi mmoja atakuwa taifa, wote watakuwa ni mataifa, lakini kuna mmoja atamtumikia mwenzake.
Watoto atamtawala.
Lakini pia wakati Yesu anazaliwa, mama yake Mariamu na baba yake Yusufu walikuwa wameshapewa maelekezo na kusudi la mtoto.
Mhm.
Mungu anasema kwenye Mathayo 1:21 kwamba atazaliwa mtoto mpaka jina wamepewa, jinsia wamepewa, jina lake ataitwa Yesu, naye ataokoa watu wake na nini?
Mm. Mm. Wow. Na dhambi zao ya.
Na dhambi zao. Aya, Elizabeti na Zekaria wanamzaa Yohana Mbatizaji, na walikuwa na taarifa ya jinsi mtoto wao atakavyokuwa.
Mhm. Sawa sawa.
Ndio. Na mfano wa mwisho ni Manoa na mke wake.
Okay. Eh.
Walimzaa Samsoni na wanamzaa, lakini walikuwa wanajua kusudi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo namna nyingine rahisi ni mtu arudi kwa watu wanaompenda au kwa wazazi wake au watu wake wa karibu.
Okay.
Akijaribu kuwauliza, mkiangalia kwa uwezo wangu naweza kufanya nini, naweza kufanya nini, wanaweza wakamsaidia.
Na sifa za hawa watu sasa wanapashwa kuwaje? Wanapashwa kuwa tayari ni watu ambao wana mahusiano binafsi ya kwao na Mungu, ama ni mtu yoyote tu, hata kama bado hajaweza kumpokea Yesu anaweza akakwambia hicho kitu?
Labda jambo la kwanza mimi ni shauri wawe ni watu wa Mungu.
Mm.
Kumbuka Yesu aliwahi kuwauliza wanafunzi wake jambo fulani, mimi watu wananisema kwa nani? Maana nyingine kwamba kusudi langu watu wanaliongea kwa ni lipi, na utaona alipewa maneno ya watu jinsi wanavyomsikia nje, lakini kuna mtu mmoja alikuwa mtu wa Mungu, Petro, ambaye alifunuliwa na Mungu na akamueleza Yesu jinsi alivyo.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo mimi nashauri hao watu wawe ni watu pia wenye mahusiano mazuri na Mungu, wana uwezo wa kushauri vizuri.
Okay. Sawa, tunakushukuru kwa majibu mazuri.
Ndio,
Tumepata kujua njia ambazo zitaweza kumsaidia mtu kupata kujua kwamba yeye ameumbwa kufanya nini.
ndio,
Sasa mchungaji, hapo hapo nikisoma nilikuwa namsoma mtu mmoja anaitwa Yeremia pamoja na Ibrahim, nikaona kwamba wakati Mungu anaongea na Yeremia anamwambia kwa habari ya kusudi lake.
ndio, ndio. Mm. Mm.
Yeremia anajitetea anasema mimi ni mtoto, lakini ukimwangalia Ibrahim, Mungu aliongea naye katika umri wa miaka 75 kwamba ondoka uende katika nchi nitakayo kuonesha.
Mm. Mm. 75 kuonyesha.
Kwa maana hiyo kwamba Ibrahim alijua kusudi lake akiwa na miaka 75 na huyu Yeremia alikuwa katika umri ambao ni mdogo.
Mm. Mm. Ndio.
Swali linakuja, je, ni wakati gani sahihi ama ni kipindi gani sahihi cha mtu kuanza kuliishi kusudi lake?
Mm. Ninashukuru kwanza kwa swali zuri kwamba ni muda gani sahihi wa mtu kulijua kusudi na kuweza kuanza kuishi kusudi. Mimi binafsi ningekuwa naweza, muda sahihi wa kulijua kusudi ni pale mtu anapopata nafasi tu ya kuingia duniani, ila labda kwa sababu sasa ya kukosa maarifa kuhusiana na kusudi, hiyo ndio inaweza ikachelewesha, wakati mwingine ikamfanya mtu akawachelewa kwenye kulijua kusudi au akachelewa kuanza kuishi kusudi. Kwa sababu nasema hivi kwa sababu maisha ni muda.
Samahani mchungaji, samahani.
Biblia ndio
Umesema kwamba mtu yani muda sahihi wa mtu kujua kusudi lake ni pale tu mtu anapoingia duniani, yaani hata akiwa katika ile ya hali ya uchanga, yani ile mtu amedondoka siku ya kwanza, kwamba saa hiyo hiyo anapasa aanze kuliishi kusudi lake.
ana kabisa duniani itakiwa ndio kabisa ikiwezekana.
Inawezekanaje?
Nikuelezee, Biblia inasema Mariamu mke wa Manoa alitokewa na malaika akaelezwa kwa habari ya Samsoni, na utaona malaika baada ya kumalizia kusudi anaonyesha ya kwamba hata mama yake ni sehemu ya lile kusudi.
Mm. Mm-hmm.
Maana nyingine ni kwamba wewe unaweza ukawa hujaanza kuliishi moja kwa moja, lakini mzazi wako na wale watu wa karibu wanatakiwa waendelee kukutengeneza kwa hayo mazingira kulingana na kusudi ulilobeba.
Mm. Mm.
Maana nyingine ni kwamba mimi hata kama huyo mtoto hawezi kujua, lakini at least wale watu au mama yake aliyemzaa au watu wa karibu wajue kusudi la huyo mtoto. Ndio maana yangu ya kusema kwamba siku mtoto anapozaliwa ilitakiwa watu walioko, yani hata yeye kama angekuwa na huo ufahamu ajue kusudi.
Okay. Aanze ajue kusudi.
Na utaona hata pale malaika anamzuia hata baadhi ya vinywaji mke wa Manoa asinywe au asitumie baadhi ya vitu, ni kwa sababu ya kulinda kusudi.
Mm. Subira mtoto. Okay, sawa.
Kusudi la mtoto.
Basi tuendelee.
Okay. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, kwa mfano ukasema kwamba Yeremia naye alijua kusudi lake akiwa mdogo.
Mm. Mdogo ya.
Shauku ya Mungu ni kwamba watu wajue kusudi lao pale wanapopata ufahamu tu na pale wanapoweza kuanza kuishi kama hapo alipokuwa Yeremia. Kwa sababu Mungu alimfuata Yeremia akiwa mdogo, haimaanishi kwamba Yeremia kusudi lake ndio lilikuwa linaanzia hapo.
Mm.
Kusudi lilishaanza. Nimekuambia kusudi linakuja kabla mtu hajaja. Kwa hiyo kadri mtu anavyozidi kupoteza muda kwa sababu alijua kusudi au anajua kusudi lakini hataki kuliishi kusudi, ndivyo kadri ambavyo lile jambo ambalo alitakiwa kufanya kama alitakiwa alifanye ndani ya hayo majira, ndivyo Mungu anavyokosa mtu wa kufanya hicho kitu. Maana ni kwamba niseme hivi, kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza anasema katika kila jambo kuna majira yake.
Mhm. Mm.
Maana yake majira hicho kitu yanaendelea ku expire kadri mtu anavyoishi nje ya kusudi.
Mm. Okay.
Kwa hiyo mtu mwingine anaweza kaja amekuja kujitambua na miaka 75 na muda wa kuishi duniani aliobakiza ni miaka 20.
Okay.
Kwa hiyo yes,
Sawa. Nimesikia umesema kwamba mtu anapashwa kunanilii kuanza kuishi kusudi pale tu anapopata ufahamu.
ndio.
Unapoongelea ufahamu unamaanisha nini? Kwamba ule uelewa wa darasani ama ufahamu wa mambo ya kimungu?
Jambo la kwanza, awe na akili yake iwe inafanya kazi vizuri. Kwanza awe amejua kusudi ni nini.
Mm.
Akishajua kusudi ni nini, maana yake ajue kusudi ni sababu ya kitu kuumbwa au kutengenezwa.
Mhm.
Akishaanza kujua, akiwa na huo uelewa wa kujua, alafu akajua kusudi lake, huo ndo wakati sahihi. Kwa sababu Kuna watu hawajasoma lakini walijua kusudi na wakaanza kuliishi kusudi, ila kuna watu pia wamesoma na walijua kusudi.
Okay. Sawa mchungaji, tunakushukuru kwa majibu mazuri.
Asante sana.
Asante sana kwa ujio wako. Mpenzi mtazamaji, ninakushukuru sana. Hiki ni kipindi cha Maisha ya Kusudi. Ninakuomba sana ushare video hii na watu wengi uwezavyo. Usiache kutufuatilia wakati mwingine. Mpaka sasa tumefikia mwisho wa kipindi chetu, lakini mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo mwingine mzuri wa kipindi kingine kizuri kijacho. Asante sana na Mungu akubariki.
Amen.